Pale mpaka dakika 90 pyang, ingawa wanasema ni sare, lakini tunasema ile sio sare, sare zinapatikana kanisani. Ile tumembufua mara 6.5.
Nini? Mara 6.5.
Ile mara 6.5 tukienda kumbufua tena itakuwa mara 7.5, hiyo historia nyingine. Na ndio maana kwenye mchezo wa jana baada sasa hivi tunatembea na nusu nusu sasa hivi kwa sababu watoto wa Mudi wanashindwa kula keki zima.
Kwa hiyo tunatembea nusu nusu.
Mwisho wa siku wanataka kipande. Kwa hiyo jana tumemkatia kipande sasa. Kipande mimi kipande yeye, lakini bado historia.
Bwana, mtazamaji wa Choice Sports TV, nipo na mzee wa kuchungulia, mzee wa utonenga, mzee wa utopolo. Kageuza meza bwana. Bila bila. Licha ya kuwa bila bila bado makia yamekuwa ni mengi, wanakuambia ile ni moja bila, kwa maana Selemani Mwalimu alishinda mkamkatalia goli lake waamuzi.
Kwanza nazungumza maneno hayo kwamba nakwambia lile ni goli la Selemani Mwanafunzi, kwamba huyo hajajua mpira kwanza. Yani huyo alikuwa na mihemko ya kupata ushindi mbele ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Unajua watu wanashindwa kuangalia lile tukio wakati ule mpira unapigwa cross kule, angalia engo loko amekaa mwalimu, afu angalia mshika kibendera. Ule mpira ulipopigwa kule, angalia mshika kibendera amenyosha kibendera muda gani. Cha kwanza alikuwa na makosa mawili, hata refari mwenyewe kapuyanga. Cha kwanza kabisa, kabla ule mpira wakati unakuja, Selemani Mwalimu ule mpira aliuoga mkononi kwa mpira miguu, kwamba kuna sheria zake, mpira ukiuoga ina maana ni wanaita foul. Kwanza asingeruhusiwa hata kuugusa ule mpira, kingepigwa kifilimbi, lakini refari aliacha. Mwisho wa siku sasa Selemani Mwanafunzi alipopiga ule mpira kuingia golini kwa Djigui Diarra, angalia linesman kibendera chake kilikuwa juu muda gani? Muda mrefu sana. Ila watu wanashindwa kuangalia tukio la linesman, mwisho wa siku wanaangalia tukio la goli tu. Kwa hiyo hawa watoto ambao wanasema ni goli tunawacha kama alivyo. Watoto wa Mudi kwenye mechi ile jana, yani wao walikuwa wanawaza ushindi tu. Unajua unawaza ushindi mbele ya kikosi cha Yanga. Unajua kuwaza ushindi mbele ya Yanga ni sawa sawa kumlazimisha ng'ombe aingie kwenye kibajaji. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo ukiangalia mchezo ambao ameperform mtoto wa Mudi jana, katumia energy kubwa kwelikweli. Sasa energy kubwa, lakini wameshindwa kupata ushindi. Na ndio maana mpaka sasa hivi kuna mihemko mingi wanaizungumza. Aidha watoto wa Mudi ama wachambuzi wanakuambia Yanga jana kaelemewa mbele ya watoto wa Mudi, lakini unajua mpaka unasema ameelemewa, unajua mpaka mtu anakuwa anaelemewa. Angalia huyu aliocheza mpira mkubwa ameondoka na pointi ngapi mpaka sasa hivi? Ukienda ukiangalia kwenye takwimu, naweza nikasema maana tunakwenda kwenye ule mchezo jana na mzidi pointi 5. Kwa hiyo huyu aliocheza mpira mkubwa ilitakiwa mpaka sasa hivi angekuwa amepunguza gap la pointi 5, na maana zingebaki pointi 2, lakini ameshindwa kuvunja uteja. Maana yeye ndio alikuwa anataka ule mchezo, sio mimi. Yeye ndio alikuwa anataka ule mchezo kufuta uteja, lakini naweza nikasema kwamba ameshindwa kufuta uteja mbele ya Yanga. Kwa hiyo sasa kwenye gereza la Guantanamo naweza nikasema ile mechi ya jana, ndio maana watoto wa Mudi anakuambia ni sare, lakini ile sio sare. Sare zinapatikana kanisani. Ile pale naweza nikasema kwamba tumeweka historia nyingine, ni pale nimembufua mara 6.5.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba jana Simba hajafuta uteja?
Jana kashindwa kufuta uteja mbele ya Yanga. Naweza nikasema historia nyingine tumekwenda kuiweka, kwa sababu mpaka sasa hivi man the match ni Djigui Diarra. Watu hawajaelewa kwa nini amepata Djigui Diarra ushindi nani man the match. Kuna mpuuzi mmoja amekuwa anaongea tukiwa kwenye boti, anakwambia inakuwaje apate man the match Djigui Diarra ambaye ni goalkeeper, wanashindwa kumpa kibabage. Unajua mpira wa miguu una sheria zake na kanuni zake. Ili mtu awe man the match wanaangalia kama ni mchezaji wa katikati ya uwanja au pitch ya uwanja, kwamba wanaangalia ameperform, amepiga pasi ngapi, amefika golini mara ngapi. Sasa jana watoto wa Mudi tuliwacha ule mchezo wa jana acheze ili waweze kufuta uteja, na ndio maana ukiangalia katika michomo ambayo ameokoa jana Djigui Diarra ni mingi kweli kweli, na ile michomo kama tungeipata, yani zile nafasi kama tungezipata sisi jana, mtoto wa Mudi alikuwa anakufa 5 zingine wale, lakini mwisho wa siku kapata nafasi nyingi, lakini kashindwa kuzitumia zote, kapangua Djigui Diarra. Na ndio maana sasa takwimu watu walivyokwenda kuziangalia wameona kwa michomo ile aliyookoa jana Djigui Diarra, basi inapaswa kuwa Djigui nani man of the match, sijui niliona sijui watu wana yani mpaka jana man of the match amekuwa Djigui Diarra, kwa sababu ile michomo ya jana kama angekuwa golikipa wao asingeweza kushikilia bomba pale, lakini unaona protector jana akaweza kushikilia bomba pale mpaka dakika 90 pyang, ingawa wanasema ni sare, lakini tunasema ile sio sare, sare zinapatikana kanisani. Ile tumembufua mara 6.5.
Nini? Mara 6.5.
Ile mara 6.5 tukienda kumbufua tena itakuwa mara 7.5, hiyo historia nyingine. Na ndio maana kwenye mchezo wa jana baada sasa hivi tunatembea na nusu nusu sasa hivi kwa sababu watoto wa Mudi wanashindwa kula keki zima.
Kwa hiyo tunatembea nusu nusu.
Mwisho wa siku wanataka kipande. Kwa hiyo jana tumemkatia kipande sasa. Kipande mimi kipande yeye, lakini bado historia. Kwa sababu ukienda kuangalia kwenye yeye kwanza ujue itakuwa tulie kwanza na itakuwa wewe mpole, kwa sababu Jana mpaka sasa hivi ukiendelea kuangalia kwenye msimamo bado naongeza kule juu kule. Mpaka sasa hivi namzidi pointi ngapi? Nazidi pointi 5. Sasa kama angekuwa bora kweli, angeondoka. Wewe mtu kakuacha uperform mpira. No Pacome, no Dube, na nani? No Pacome, no Mzize, no nani? Yao Kouassi. Umeshinda. Na nikwambie ndugu yangu Choice TV, watoto wa Mudi kama ameshindwa kupata ushindi jana mbele ya Yanga pale visiwani Zanzibar, hawapati ushindi kamwe. Haki ya Mungu mimi nakwambia mimi. Yaani hawapati ushindi tena kama ameshindwa kupata ushindi jana. Yaani jana katika wamepiga mpira mkubwa kweli kweli, lakini unapiga mpira mkubwa umeondoka na pointi ngapi? Msashiku peng, ingawa anasema sare, lakini sisi hatusemi sare kwamba tunasema hiyo tumembufua mara 6.5. Hiyo historia nyingine.
Maana kuja kuangalia mpira waliocheza jana dhidi yenu na ukifananisha na mpira waliocheza dhidi ya Dodoma, ni kama unaenda na fulani wanashambulia sana, yani moto ni mkubwa, lakini no goal kama Dodoma Jiji walivyocheza.
Ndio hiyo ninakueleza sisi Yanga, ndio maana nilikueleza hata siku moja tulivyokutana pale KMC Mwenge tulivyocheza dhidi ya JKT Tanzania kwamba sisi tuna mpira mmoja ambao unaitwa mpira wa kujidefense na tunaweza kushambulia, kwamba tunaweza kucheza mpira kama Dodoma Jiji au tunaweza kucheza mpira wa Real Madrid. Na ndio maana kuna kipindi fulani tulikuwa tunacheza mpira kama Manchester, tunabadilika kama Real Madrid, tunabadilika kama Manchester City. Kwa hiyo jana mtoto wa Mudi kacheza mpira kama Dodoma Jiji, mimi nikacheza mpira wa Real Madrid. Real Madrid anacheza mpira wa ball position, ball position kwamba unamiliki mpira alafu unamwacha na dui yake naye acheze. Kwa hiyo jana mpira tuliocheza ni wa kutumia physical, wa kutumia akili. Kuna mtu katumia energy kubwa kweli kweli. Angalia ule mpira wa jana. Kwanza wamesaidiwa na ukinyemba kuamkia mechi ya jana, yani juzi, wakati wanafanya warm up au mazoezi kwenye uwanja ule ule wa New Amaan Zanzibar, wamewanga kweli kweli, wameingia na madumu ya gongo mle. Usiku unaambiwa mpaka wamefumwa, wako uchi uwanjani wanawanga watoto wa Mudi wachei washirikina.
Kwa ulivyochungulia uliona kabisa ndio kichwa
Watoto wa Mudi nikiwa pande za Majoe, baada ya kupata taarifa rais wa yake yote Tanzania chungulia New Amaan Zanzibar, kuja kuchungulia hivi nikakuta watoto wa Mudi wanawanga uwanjani, wamevua mpaka na nguo, kamera zimewanasa na darubini yangu ni shahidi, ikiwa nawaangalia kina Kapombe wakiwa wanaoga kwenye magoli wakiwa uchi wa mnyama kama alivyozaliwa. Kwa hiyo unajisikia hata miwani yangu, unaona miwani yangu inaona kwa masafa mbali, tena hii ina mpaka via Iyala. Kwa hiyo miwani yangu iliona mpaka kule New Amaan Zanzibar. Watoto wa Mudi juzi kwa mkia jana wameshinda uwanjani wakiuangia ule uwanja, wameuloga kwelikweli ule uwanja.
Ndio kichwasaidia
Watoto wa Mudi. Sasa unajua unavyotumia mambo ya ukinyemba na sharti ya ukinyemba kwamba itakuwa usionekane na mtu. Sasa kosa walilofanya wameonekana mbele ya halaiki ya watu, ina maana kuonekana mbele ya halaiki ya watu, kamera zimewanasa kiwanga tayari pale moja kwa moja choko umekufa. Haya, una wachezaji, kwa sababu itakuwa uwe na wachezaji wenye kuperform mpira, wenye kumiliki mpira, alafu kienda kuongezana mambo ya ukinyemba, basi unasukuma wale wachezaji. Lakini wewe unakuwa na mambo ya ukinyemba alafu wachezaji wenyewe hamna kitu, wachezaji butu butu. Wewe unafikiri wewe ukinyemba unasaidia nini? Sasa na kazi bure. Kwa hiyo jana mtoto wa Mudi kamiliki mpira, ndio hiyo unakwenda kwa Wapemba anakuambia kufungwa tuwafunga lakini chenga twala. Lakini jana tunasema sare yatoka, lakini tumefanyaje? Watoto wa Mudi wameshindwa kupata. Yaani amecheza mpira kubwa lusoko na mafanikio. Ni sasa na mtu analima heka 8, mwenzako analima heka 3, anavuna mazao kama yote. Sasa jana limelima heka 8 lakini mazao hamna kitu. Mwisho wa siku wanakusanyana bandarini pale. Mwisho wa siku wanawapokea kwa makofi na vigelegele kama amebeba ubingwa.
Maana wamekuja wanaanza kulalamika kwamba TFF ilisema kupitia Rais wa Karia kwamba mwamuzi yeyote atakayeharibu hii dabi ashtakiwe. Wanasema ashtakiwe basi huyo mwamuzi wa kibendera.
Naweza nikasema kwanza kakaangu Karia mpendwa rais wa TFF alikuwa sahihi kabisa, kwa sababu mtoto wa Mudi kwenye magoli ya offside ni namba 1, na kwenye magoli ya offside ni namba 1, kwenye kupenda vigoli vya penalti namba 1. Na ndio maana mtoto wa Mudi ukiangaliaga miaka ya nyuma nyuma alivyobebaga ubingwa mara 4 mfululizo, magoli mengi yakawa penalti, magoli mengi yakawa ya offside kutokana na waamuzi. Kwa hiyo kakaangu Karia, na ndio maana hata watu wanaomkosoa Karia labda pale unapomkosoa aliposema mwamuzi atakaye boronga ule mchezo sio dabi tena, na wale vibonde wetu kwamba atakaye boronga refari yoyote atakaye boronga mchezo ule, walisema wataishia wapi? Jela. Si ndio hivyo walivyo kauli hiyo? Sasa watu wanajadi kwa nini aseme jela? Kwani mtu hivi akiwa na mashtaka alama nini? Akiwa amekutwa na hatia, kwani mtuhumiwa waga anapelekwa wapi? Wewe unaenda kumfungia chumbani kwako? Si lazima aende jela. Na ndio maana pale panaitwa gereza la watu watukutu, watu gereza la nini? Wanakuambia chuo. Sasa waamuzi, na ndio maana Karia ameamua kutumia itifaki za ukali kwamba mwamuzi yoyote. Na mimi nimekwambia kama jana Refa nani asingetoa kauli hiyo Karia. Jana waamuzi walikuwa wanaboronga ile mchezo. Na ndio maana jana waamuzi walisimamia sheria 50 tena wakajiongeza 80, na ndio maana hata lile gereza la kule wapi kule New Amaan Zanzibar tunaliita gereza la Guantanamo. Sasa gereza la Guantanamo sometime linakufunga, sometime linakuacha ukiwa huru. Tunaonaga hata marais tunaonaga wanaachia wafungwa wakiwa huru hapa. Kwa hata gereza la Guantanamo jana mtoto Mudi tulitaka kwa sababu tushamfunga miaka 6, tukaona jana bwana tumsamee mfungwa huyu awe huru, aenda katambe yeye mwenyewe mtaani. Sasa hivi unaona anatamba sasa hivi mtaani. Wewe unafikiri kwa mfano jana tungemuongezea mwaka mwingine wa 7. Wewe unafikiri ngoje? Kwa gereza la Guantanamo lina sheria zake na kanuni zake kwamba mfungwa ukimwona katumikia kifungo na kwa muda mrefu na unaona analalamika sana, inafikia kipindi unamwachia kwa huru. Kwa hiyo jana gereza la Guantanamo limemwachia mtoto wa Mudi au huru mtaani. Kwa hiyo kakaangu Karia, wale wanaomponda wanakuwa wanakosea, yuko sahihi kabisa. Tunataka waamuzi wachezeshe ligi kuu Tanzania bara kwa haki, tena sio asiishie hapo kwenye mechi kubwa kubwa tu, mpaka kwenye timu ndogo ndogo waamuzi wote wafuate protocol. Na ndio maana jana ile Laizimena akasema hiyo offside. Sasa wewe kama mtu amenipigia simu yupo nani huko wapi huko Tanangozi, mtu yuko huko Magubike, anasema rais wa keke yote Tanzania, hiyo ni offside. Na mimi mwenyewe kweli nilivyochungulia kupitia darubini zangu nikaona offside. Hata mimi mwenyewe nilivyoangalia kupitia maoni yangu yenye VAR nimeona offside. Sasa wewe kama mtu yuko Magubike anasema offside, mimi niliokuwepo pale pale Laizimena ambao amekabidhiwa begi ya FIFA, refa ambaye amekabidhiwa begi ya FIFA. Tuachane na hiyo. Na hiyo ya Dube ya Dube, mbona ile nao kaikataa pale, anasema nao offside vile vile.
Ndio maana nikataka niulize kuhusiana na Dube pia. Tumeona Dube alitupiwa long pass fulani hivi, long range. Wii, imetumwa kombola moja kutoka Iran mpaka Israeli. Limetua pale, Dube kuondoka nalo.
Offside.
Offside.
Sasa mbona sasa tulalamiki? Yaani hawa watoto wamekuwa na gubu kama mawifi wa mume. Kwa sababu ukiangalia hata mechi ya jana wakati tunakwenda kuicheza pale, malalamiko yalikuwa kwao. Cha kwanza alianza kulalamikia uwanja. Wakaja tena kwenye wakana mlalamikia mwamuzi. Tena wakana mlalamikia na nani yule na nani Damalo. Kwa hiyo hawa watu wamekuwa na gubu kama mawifi wa mume. Sasa yani wanagubu kama mawifi wa mume bwana. Kila kitu wanalalamika wao tu. Sasa ule uwanja walikuwa na ukataa, walikuwa na ukataa. Mbona jana tena pale kapata pointi moja pale. Kwa hiyo tuseme watoto wa Mudi wao kama na timu mbovu na timu mbovu. Na ndio maana ule mchezo jana ulivyoisha, ukiwasikiliza sasa hivi wanakwambiaje? Wanakwambia Yanga kwa sababu katupeleka kule New Amaan Zanzibar. Wanakwambia kwenye mechi akiwa wao wenyeji, yani mzunguko wa pili akiwa wenyeji. Wanakwambia wanatupeleka kule wapi? Kule Nungu kule kwenye ule uwanja uzinduaga Mwinyi, wanaita nini kule? Pemba kule. Pemba kule. Wanasema anatupeleka Pemba. Sasa mbona kutupeleka Pemba ni nani? Ni vile vile visiwa vya Zanzibar tu. Waseme kwenye mechi akiwa wao wenyeji, waambie labda twende tukachezee mbinguni au tujifukie chini tukija kuchomoka kama kumbi kumbi, lakini akitupeleka Pemba huko kunaenda kufa. Hii tumemdunda mara 6.5. Mwambie atakapotupeleka kule tunaenda kuwadunda mara 7.5. Kwa hiyo watoto wa Mudi aiishi mpaka aishe bado mzunguko wa pili na kiingia kwenye fed na mkanda. Kwa hiyo watoto wa Mudi waambieni bado sana, na niwaambie kama umeshindwa kupata ushindi jana, hawawezi kupata ushindi kamwe. No Pacome, no Mzize, no nani. Yao kwa tunanipigia mpira mkubwa mpaka nani Digiara na command the match. Bado unapiga kaka.
Jana hiyo hiyo baada ya mchezo kutamatika tulifanya interview pamoja na Abbas Tarimba. Bwana Abbas Tarimba jana kwenye mahojiano yake anasema kwamba ni kama vile hajafurahishwa na skauti zenu. Skauti za Yanga hajafurahishwa nazo kwenye swala la usajili. Unafikiri kauli hii alimaanisha kitu gani? Kwa maana kuridhika na usajili ambao umeweza kucheza pale jana?
Naweza nikasema kila mmoja na maono yake. Kumbuka
Tena akasema kuhusiana na mechi kubwa, wachezaji hawa wakiingia kwenye mechi kubwa.
Kwanza kwenye mechi hizi kubwa, kwanza huwezi kujipa takwimu kwenye miaka ya nyuma kwamba mechi ya kwanza mtu akikwenda mechi ya pili sare. Ndio maana anakuambia dabi ya Kariakoo yaga itabiriki. Sasa anavyosema Abbas Tarimba kwamba anakuambia hajalizika na performance ya jana kwa sababu tumeshindwa kupata ushindi. Unajua maneno haya yanakuja baada ya sare ya jana, kwa sababu sisi tulichokia kucheza, tulivyoamua kucheza jana, kwanza ule mpira jana Yanga kama angesema afuatishe ule mchezo alikuwa anacheza mtoto wa Mudi, jana tulikuwa tunakufa pale. Na ndio maana nani kocha wetu akaamua sometime anajidefense, kuna sometime akaamua kushambulia, kuna sometime anashambulia kwa kushtukiza, kuna sometime kujidefense. Kwa sababu ule mpira jana ulikuwa kwanza una ukinyemba. Mpira jana kwanza kuna mmoja alikuwa anautaka zaidi, alafu kuna mmoja alikuwa anataka endeleze wimbi la ushindi. Mtoto wa Mudi katika mechi aliyokuwa anaitaka ni ile pale. Kwa hiyo jana mtoto wa Mudi kivovote alikuwa anaitaka ile mechi, na ndio maana ukiangalia baada ya goli ile kupatikana na kukataliwa pale, walirusha michupa kwa sababu walikuwa wanalazimisha nini ushindi, kufuta uteja. Kwa hiyo akisema kwamba katika sajili ambazo amezifanya Yanga, anakwambia Haoni mchezaji ambaye amesajiliwa mwenye kiwango kikubwa. Mimi naweza nikamkatalia kwa sababu wachezaji kuanzia dirisha dogo tu dirisha kubwa tulioacha na hawa dirisha dogo akina Depu sema mechi ya jana ilikuwa ngumu, is the hard way wazungu wanapenda kuita, kwa sababu ukiangalia mchezo wa jana mtu alikuwa anautaka, kuna mwingine anataka kuendeleza wimbi la ushindi. Mbili, mtoto wa Mudi katika uwanja ule ule alikuwa ameuchezea, na ndio maana ukiangalia wachezaji waliokuwa wengi hata kunyanyua mguu hivi, yani unaweza kusema mchezaji kafunga matofali kwenye miguu kutokana nini? Mambo ya kinyemba watoto wa Mudi. Kwa hiyo mechi ya jana ilikuwa na mambo mengi ya mambo ya ukinyemba. Kwa hiyo kuhusu wachezaji, performance ya wachezaji katika sajili ndogo au dirisha kubwa tulilofanya ni bonge la wachezaji. Sema jana mechi ile ilikuwa na mambo ya ukinyemba, na tungecheza kwa kufunguka jana kwa mpira wa jana, aidha wachezaji wangeumia ama kwa sababu ukiangalia hata rafu alizokuwa anafanya mtoto Modi ni rafu nyingi kweli kweli. Sasa kwa mfano sasa ningecheza rafu nyingi kama zile, maana unajua mpaka mtu anakwenda kucheza rafu ina maana anakuwa amekukamia, si ndio hivyo? Sasa kama jana tungesema yeye kanikamia, mimi kanikamia, lingekuja tukio gani pale? Kwa pale mimi nimemkamia yeye kanikamia, mwisho wa siku wachezaji waumie au vinginevyo yangetokea madhara mengine makubwa tofauti na kuumia. Kwa hiyo nimwambie Abbas Tarimba tuache mchezo wa jana, tuangalie michezo itakayofuata, lakini kwa wachezaji bado unprofessional. Ile mechi ilikuwa ina mambo mengi sana. Ilikuwa na mambo ya ukenyemba. Kuhusu waamuzi walikuwa sahihi, kuhusu wachezaji bado wako bora, tena wako bora fiti kalikiti. Mtoto wa Mudi ile mechi alikuwa kairoga ile wachawi wale washirikina. Ah kaka. Kaka.
Lakini ukija kuangalia pia watu hawajaridhika na kiwango anachokionyesha kocha wenu bwana Pedro Pila la Ureno, Pila sayansi. Watu hawajaridhika nao kwa maana wanakwambia anacheza kiuoga sana ule.
Kwanza haya yote yanakuja kutokana na mechi ya jana. Mbona kwenye mechi tuliocheza dhidi ya Cosmo yakatokea minong'ono kwamba Yanga inacheza mpira wa kuslow. Wanakwambia mechi inakwenda kuisha goli mbili tu. Tukaenda kucheza dhidi ya Namungo goli moja. Wakasema Yanga bado inajidefense sana. Baada ya kushambulia wao wanajidefense na maana wanapata kagoli kamoja tu. Lakini tulivyocheza dhidi ya JKT Tanzania, tunaona kwenye 45 za kwanza tukacheza ule mpira ambao wa kujidefense. Mwisho wa siku kipindi cha pili tuliona watu wananong'ona nong'ona sana kwenye majukwaa kule. Kocha wetu akaamua kucheza mpira wa Real Madrid. Na ndio maana goli nne zikapatikana kipindi cha ngapi? Kipindi cha pili tukatoka na ushindi wa goli ngapi pale? 5-0. Mbona maneno kama haya kusema anacheza chini ya kiwango? Tukawafunga wachambuzi wa kibongo bongo midomo, hata wale nani hao kina Abbas Tarimba na wenyewe tukawafunga midomo. Lakini sasa jana baada ya sare ndio anakuja haya yote. Kocha wetu ni unprofessional. Anaangalia hii mechi nitumie energy aina gani? Unajua kila mechi ina ukubwa na utofauti wake. Mtoto wa Mudi ukicheza naye lazima ucheze kwa tahadhari. Elewa kabisa tuna mchezo juma ngapi? Alhamisi tu hapa, kesho kutwa tunaenda kucheza na Singida huko. Sasa hivi kwa mfano jana tungecheza kwa energy kubwa, alafu mchezo wachezaji wakaumia. Haya leo Pacome yupo majeruhi. Haya angeumiwa mwingine jana, kwa mfano aumie Depo au aumie mwingine pale. Kwenye mechi ya Singida tunakwenda kukutana unprofessional Gamondi. Wewe unafikiri kinakwenda kutokea kitu gani hapo? Tuna mechi dhidi tarehe ngapi? Tarehe 5 tuna mechi dhidi ya nani wale? Singida. Tukirudi hapa katikati hapo tuna mechi ya FA dhidi ya nani hao? Polisi Tanzania ya FA. Tukitoka hapo tarehe 15 tuna mechi dhidi ya Fungamalishi Azam. Wewe unataka nitumie energy ya kiasi gani? Wewe nivunja wachezaji kutokana na mechi ya Mtoto Mudi, na kati Mtoto Mudi ninavyoenda kucheza naye kana anacheza na Dodoma Jiji tu. Utofauti na Dodoma Jiji iliyochangamka au kwa sababu ya ukinyemba wake. Haya, tuzungumzie hivi. Yes, anasema wachezaji wetu wanasema wanacheza chini ya kiwango na hajalizika performance ya kocha. Sasa huyo anacheza kwa performance kubwa huyo mtoto wa Mode. Haya kaondoka na point ngapi pale? Mbona mwenyewe kwenye mechi ya Dodoma Jiji kapata pie pie sare. Mechi ya jana sikacheza bora, kacheza mpira mkubwa. Mbona ameshindwa kuondoka na point 3? Ile hapo kaenda kapunguza lile gap la point 5 zibaki point 2. Mbona pie sare naye mwenyewe? Ambao sisi hatuiiti sare, sare zinapatikana kanisani tunasema tumembufua mara 6.5. Mbona tunashindwa kuwazungumzia watoto wa Mode? Kwa hiyo mpaka sasa hivi ambaye anaumia itakuwa umie mtoto wa Mode ameshindwa kupunguza gap la point 5 kwenda ziwe point 2. Sijui unanielewa, sijui Kiswahili ninachozungumza hapo. Kwa hiyo hebu tuache kamdomo. Tuache kamdomo. Unajua kamdomo sometimes waga na kabu. Mbona tunashinda 5 kule wazungumze? Ile tukitoa sare na watoto wa Mode ya Dodoma Jiji wanachangamka. Oh, kanacheza kocha anacheza chini ya kiwango. Chini ya kiwango mtoto wa Mode alikuwa anacheza jana kama analima mpira kaufakamia ule. Tena akatumia ukinyemba ndani yake.
Hivi.